Kile kinatokea leo, unajua. Leo siku kubwa by the way, pia ni siku ya birthday yake mazee. So leo ni siku ya birthday ya Echo, by the way, happy birthday sana kwa mwanangu, sio bwana. Sijui ana miaka mingapi lakini leo ni birthday yake. Lakini pia acha tuangalie maybe kuna line yake inaendelea ndani ya Kubwa Studio, sababu pia naona meneja wake ndio anaingia hapa. Inabidi tupige story mbili sasa tujue. Bwana meneja ana kipi cha kuongea leo siku ya msanii wake anatoa albamu yake, vile ni siku ya birthday yake. Itakuwa anatuambia nini kinajiri leo, au sio bwana? So kama kawaida lakini jamaa cheki, jamaa zinaishi, cheki magari mzee. Wako vizuri, wako kistaarafu. Huyu jamaa na mavazi hivi eh? Kambe namjua jua mwana, kambe namjua hivi. Alafu meneja Chris inakuaje? Uko fresh mwanangu?
Tizo the Tizo.
Unyama ni mwingi bro.
Niaje guy?
Uko fresh?
Bless.
Safi.
Yeah, siko peke yangu mazee. As you can see, unajua maboy
No, naona kuna mbogi, naona kuna mbogi, kuna mbogi. Jamaa, mkoje?
Fiti, niko poa.
Shwari kabisa.
Asafi ndugu yangu.
Unyama ni mwingi.
Unyama mwingi ndugu yangu eti.
Jamaa leo mmepanga nini kwani?
Wamevaa kushinda manager. Niulize yani akina nani Tizo?
By the way, basi wa introduce kina nani hapa?
Huyu ni Fantix mazee. Ni madesigner wa Echo 254.
Okay.
Ukicheki Echo mazee venye anapiga look yake, the way he dresses, just know mazee ni hawa wasee, they are behind him. Huyu ni Fanto. Fanto, waambie bonga bonga.
Mwanangu ongea kidogo na wananchi basi kule kwa ukiangalia kamera mwanangu.
Bonga. Kamera ile pale.
Yeah, Team 26. Kama unajua home base ni home base na 26 tunauza manguo. Si ndio official designer wa Echo.
Yeah.
Na Echo ukimwona amepoa, ametakata ujue ni Customer of 26.
Yes.
Na niko na fellow designer, manager.
Ongea kidogo neno moja tu.
Mimi naitwa Nesh. Mi pia ni designer, tuna design Echo mbaya mbaya sana eti. Huyo ndo msanii mwenye anakuja yani kwa unyama ndugu zangu. Yani subirini mambo mengi.
Yes.
Mambo ngoja yaanza eti. Ndo yaanza eti.
Au sio bwana?
Subirini tu ndugu zangu.
Sio.
Au sio bwana?
Mambo mengi eti.
Bwana sasa unajua leo pia vile umesema ni siku ya kuzaliwa kwa Echo pia, na vile pia alikuwa anatarajia kuachia bwana album ya kwake leo. Wewe kama meneja umejipanga vipi au umepanga nini mambo kuna kipi cha kuongea na mashabiki pale nje?
Mazee, kitu ya kwanza nataka niwaambie hii album ina come. Kwanza it's one of the first projects ya Echo, naweza sema the biggest biggest project so far, unaona.
Sure.
Na kitu yenye pia mimi naweza hitaji sana from the fans wa Echo so much, ningehitaji mazee mafans wa Echo, whoever is watching right now, tunahitaji support yenu sana, especially kutoka hapa home Mombasa. Yani tunataka support yenu so much. Yani mimi kama manager wa Echo na wa beg, unaona, like na request yani, they pull up mazee wa support na and then venye tuna release it's different.
Sure.
Venye tuna plan kui release tumetengeneza site sort of like kama Spotify venye nakuanga, but jina ni kubwamusic.com.
Sure. Okay.
Yeah, so hapo ndo tuta release album ya Echo 254. Then pia itakuwa na registration. Yeah, before you reach to the album itself kutakuwa na hiyo registration. So kitu muhimu sana mi naitisha tu support, like I need support from the fans, like since day one, yani hao ndio tunahitaji. Yeah, Tizo.
Bwana sasa unajua sasa hii mitandaoni tangu asubuhi mpaka sasa hivi naona watu wanashaanza kupiga kelele kusema album imeambiwa 26 na ni leo. Sasa hii mazee mida imeenda sana mzee hajaonekana. Labda shida ni nini?
Yeah, actually, okay, so far bado tunaendelea kufanya the production. Kidogo kumekuwa na challenges. Mziki ni mziki. So kuna few collabos maze, big big collabos. Pia unapata tunangoja their reply pia, kutoka Tanzania, Nairobi.
Oh, okay.
So any other places pia, like kuna set tuliwatumia demo, so we are waiting for them to reply mazee, weke verse yao hapo hivyo. Alafu pia unapata pia tuna producer pia anatuambia tungojee bado, lazima ngoma ifungwe fresh, lazima ifungwe, yeah.
Sure, nakuelewa.
So kuchelewa itachelewa. Yeah, it's going to be late. Kwa sahii naona sahii ni saa 9 sahii. So naweza sema leo itawezekana. So mafans wa Echo, first of all tuna apologize kwa hiyo, but still album mazee iko kwa on the way. Wajua heri kitu ichelewe but itoke kitu kizuri.
Sure.
So for now naweza omba tu mafans wa Echo, whoever is watching right now, like yani tuomba tu ile wavumilie tu kidogo. In the next 2 days from now, leo ka tarehe ya 26, from 2 days so ndio tutaweka official, so when we are dropping. So kama leo tarehe 26, siwezi sema kuwa ita drop kesho, but nilikuwa naomba mafans kama wanaweza tuvumilia kwa siku 2, then hope kama tutapatana Tizo na Miss International, tupatane tena officially.
Okay bwana. Vumilia. Sure.
To we give now the official date. Yeah, itakuwa big time sana, but itachelewa for leo kidogo, mafans wavumilie tu, but in the next 2 days tutaambia the official date.
Oh.
Yeah.
Bwana, tukimalizia hapa nimeona ama 2 days ago niliongea na boss wenu ambaye ni Kubwa, Athon Babas, akawa anasema kwamba hii album itakuwa na mfumo wa kivyake kivyake.
Kubwa mwenyewe.
Yaani si kama vitu vya kawaida kwamba ngoma zimetolewa zimebandikwa sijui Boomplay, sijui ni YouTube direct, but yenu iko na mfumo tofauti. Labda mbona mkaamua kuchukua mkondo mzee?
Okay, kitu cha kwanza, mafans ndo alituonesha, gave us the idea, tukafanya kitu kama hiyo.
Sure.
Pia nilikuwa nataka ilete engagement na mafans. So hii site yenye tumetengeza haina tofauti na Spotify venyewe ina operate. Sawa? Ni kama Spotify, but tuseme this inaitwa kubwamusic.com. So pia itatumika in future. It's going to be one of the biggest apps in Kenya mazee. Na pia hiyo aim ya kutengeneza hii not only kwa kudrop album ya Echo, pia tuna focus pia na wasanii wa Mombasa. You see, like tunataka to support the upcoming mazee, wasanii wa Mombasa. Kama uko wapi mazee, uko Kisauni, uko Likoni, wapi, ukikuja kurecord Kubwa Studio pia tunaweza kuwekea nyimbo zako hapo.
Okay.
So hiyo app inaitwa kubwamusic.com, hapo ndio tuta release album ya Echo. Kwa sababu pia hiyo site italeta engagement na mafans, cause utapata wasee wenye wanaingia hapo pia ni mafans wa Echo. So napata pia ile data tutakuwa tuna gather, like tunajua mazee kuna Yvonne, kuna Michelle, kuna Kazungu.
Au sio bwana?
So hiyo connection ni muhimu sana Tizo.
Nakuelewa. Au sio bwana?
Ama vipi Miss International behind the scene hapo hivyo, behind the camera. So yeah, Tizo.
Au sio bwana? Bwana, sasa mimi leo sitaki kuwachosha, sitaki kuwachosha, bwana, mimi nawaambia by the way, nimesikiza baadhi ya hizo ngoma mazee, ni vibe yani, ni vibe yani, ngoma ziko poa. Nasikia kuna msanii ameachia album huko kwetu aje huko ukivuka border huko, lakini believe me, ingo hii album ni over, as in over album 17 songs, jamaa ameua, Mumo Beats ameua, au sio bwana? Bwana, mimi sema tu shukrani za nisi kuchosha manager, ndio kuendelea kazi mwanangu, sio bwana? Yaani nimeshukuru sana, maybe kama kitu cha kuongezea tukimalizia kuongea mashabiki na wanangu pia wa share one word kwa Echo leo birthday yake
Sawa. Kwanza mazee nataka kuambia shout out sana mazee kwa Tizo. Kama unajua wewe ni fan wa Tizo, unasikizanga Tizo na Miss International, make sure mazee you subscribe, comment, and follow mazee hapo hivyo, au sio? And first of all mazee, kama unajua wewe ni msanii uko hapo nje man and you really love music, mtu asikwambie like hauwezi, mtu asikwambie like oh mziki ni ngumu, we try kwanza, na ukitaka support mazee, Kubwa Studio is always here for you guys. Pull up mazee, make sure mmekuja, we shall support you, au sio mazee? Kwanza ukiangalia nyuma yetu unaona kile logo, ile logo ni yenu.
kubwa.
So mazee, nikafunga chama designer wa Echo wapige shout out hapa, na naweza sema whoever is doing music, don't give up man.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Saa mtu asiku don't give up, mtu asikupuuze.
Asikuvunje moyo.
Yeah, wacha ma designer wa Echo hapa wapiga look,
Au sio bwana? Bwana, sasa malizia nini jamaa mkimalizia?
Yeah, kitu naweza sema ni happy birthday Echo.
au sio?
Miaka mingi utuongezee mangoma makali makali, alafu designer wako hawezi kuzingua.
Yes.
Yaani atakuwa anakupigisha maluku maluku maluku, unaona?
Atakuja pia mimi design.
Yeah bro.
Wapige shop, wapige shop, wa pull up.
Yeah, sure.
Neno moja mwanangu.
Big time, big time, Echo. Happy birthday, happy birthday dear, dear brother. Umeanza bro. Hii ndo mwanzo. Najua enda mbali. Mimi najua hivyo. Sawa, mafans wote yani kama huja subscribe, subscribe kwa ngoma zake, search kwa YouTube ndo ujue huyu msanii yani ana kile kipaji yani. Na nakuja kwa vibaya sana eti.
Au sio bwana?
Ama vipi eti?
Gang gang.
Gang gang.
Bwana sasa eh?
Yeah, wazee, we are coming. Tunakuja na wazee, naomba tu mafans wa Echo pull up, msupport Echo 254, msupport Miss International, msupport Tizo. Yani hapa ni home, family to family, unajua.
Au sio bwana?
Alafu kitu muhimu tena, tunakuja lakini hawatuoni. We are coming but you are not seeing us.
Au sio?
Tunakuja. Wewe.
Nimekubali maana nimependa. Bwana sawa mazee, hao ulikuwa ni manager wa Echo na designer, ma designer wake ulikuwa ndo na tumepiga story mbili tatu na hao, lakini mazee nasemaje, all in all, supportini Echo, ma supportini Echo kupitia kubwa.com ambao tulikuwa tunachua exclusive ile album ya kwake pale, The Third Eye album. Itakuwa pia ni album ya kwanza tangu ingie kwenye muziki. So mimi nasemaje, big up sana kwa wale watu ambao wanatusupport Tizo Media, Miss International, upande wetu wa YouTube, nenda pale pale subscribe. Subscribe and share yani. Alafu kama kada mcomment, au sio bwana? Bwana ndo Tizo leo. Imekuwa.